J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, matumaini yangu wewe ni mzima wa afya njema, mimi pia ni mzima wa afya njema. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Kiwea. Kushoto kwangu ni mchambuzi mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Niko naye hapa, lengo ni kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Mlibwanji, mlibwino, niko naye hapa mzee wa data, karibu nyumbani.
Shukran, asante sana bwana.
Naam, mzee wa data. Mzee wa data, natamani tuanzie kwa upande wa mchezaji mmoja anaitwa Jonathan Sowah, mchezaji halali wa timu ya Singida Black Stars. Naam, kutokana na ubora wake amehusishwa sasa mara nyingi, mara kadhaa tukiona akihusishwa naye timu ya Young Africans, vijana wa Jangwani, ambako huenda msimu ujao akajiunga nao, na hadi hivi sasa inasemekana 80% msimu ujao Sowah kuchezea Young Africans. Kuna jambo najiuliza hapa, Sowah anahusishwa na Yanga, Phil Traore anahusishwa na Yanga. Sasa najiuliza Phil Sowah, afu je uangalie pia kuna kina Dube pale, unadhani itakuwaje? Ama Sowah ana kitu cha ziada zaidi ambacho pengine Young Africans akitua huenda akawasaidia hasa kwenye mechi mbalimbali kimataifa pamoja na ndani?
Yeah, uko sahihi kabisa. Jonathan Sowah, kwanza tukumbushane tu kwamba ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana. Ni Mghana huyu. Ametoa Singida Black Stars wakati wa usajili wa dirisha dogo. Lakini kuanza kuonekana nchini ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu kabla ya msimu huu, kwa maana msimu uliopita. Walikuwa kundi moja Yanga, Al Ahly, walikuwa na CR Belouizdad kama tunakumbuka na Medeama ya Ghana. Sasa yeye ndo alianza kuonekana. Amekuwa akifanya vizuri sana. Ametua katika klabu ya Singida Black Stars wakati klabu yake ya mwisho kabla hapo ilikuwa katika ligi, anacheza katika ligi kuu ya Libya. Ametoa dirisha dogo. Mpaka sasa tayari ameshacheza mechi 13. Lakini tunakumbuka vizuri kabla ya mechi yake ya 13 ambayo alicheza dhidi ya Simba, wakafungwa 1-0 katika mechi ambayo mwamuzi Hery Sasii amekuja kufungiwa, kupata adhabu ya kufungiwa miezi 6. Miongoni mwa aliyomponza bila shaka ni kitendo cha kumbania Jonathan Sowah kwenye uwanja wa KMC Complex kwenye ligi kuu. Kuna nyakati ambazo alikuwa anakwenda kumsalimu golikipa Musa Kamara, akafanyiwa madhambi na mabeki wakati tofauti wa Simba. Tunazungumzia hapa alikuwa ni Che Malone Fondoh, alikuwa ni Chamou Karaboue, lakini mwamuzi hakuwapa faida Singida Black Stars kutokana na mikimbio ile ya Jonathan Sowah kuelekea lango la Simba. Bila shaka ni miongoni mwa yaliyomponza. Ni mechi ambayo walifunga 1-0, yeye hakufunga, lakini ndiye ambaye alikuwa anawasumbua sana walinzi wa Simba katika mechi hiyo ambayo walifungwa 1-0. Sasa Jonathan Sowah kabla ya mechi ile alikuwa ameshacheza dakika 952. Amepiga mashuti 24, lakini amefunga mabao 11. Dakika 952 kwa idadi ya mechi alizocheza kufunga mabao 11, lakini akiwa amepiga mashuti 24, maana yake uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao ambao tunapima kwa kuchukua idadi ya mabao chini unaweka idadi ya mashuti zidisha kwa 100, utapata ni around 46%. Ndio tunasema goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kwa nini nimeanza kuelezea ile? Ni kwamba unajiuliza sasa akitua Yanga, Yanga ambao umetoka kuwataja, kuna Prince Dube mpaka sasa tayari yeye ni miongoni mwa waliofunga mabao mengi Yanga, lakini pia kwenye ligi kuu anashika nafasi ya pili kwa sababu amepiga mashuti 55. Prince Mpumelelo Dube amefunga mabao 13, ana assist 8, amechangia mabao 21, yupo. Halafu anatajwa nani? Philly Traore ambaye yupo katika ligi kuu ya Libya, klabu aliyochezea msimu huu ya Aswahel, akiwa amecheza mechi 16, amefunga mabao 12, ametoa assist 7, amechangia mabao 19 katika mechi 16. Ndiye anayeongoza kwa mabao yeye na Mabululu kwa idadi ya mabao 12 katika ligi kuu ya Libya. Huyu anahusishwa pia na Yanga. Sababu ni nini? Pengine kwanza mwisho wa siku kuona ni kweli wote watatua, manake bado ni tetesi. Yaani Jonathan Sowah japo umesema 80%, manake 20 anaweza asitue. Lakini kama ni kweli anatua, alafu kuna Philly Traore, alafu kuna Dube pale pale. Kumbuka pia wana mshambuliaji kama Clement Mzize Walid, kuna Kennedy Musonda.
Na vyovyote itakavyokuwa, lakini ni kwamba ni ishara kwamba Yanga kwa kuhusishwa na wachezaji wote hawa wanataka kufika mbali katika michuano ijayo mbalimbali kwa msimu 25-26, ambapo tunazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, kubwa zaidi Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambako Yanga uwezo wao mdogo wa kubadilisha nafasi kwa mabao umewagharimu katika msimu huu, wakaishia hatua ya makundi wakimaliza katika nafasi ya pili kutoka mkiani, ama tuseme ya tatu kwenye kundi, maana kuna timu nne baada ya Al Hilal Omdurman, MC Alger, watatu walikuwa Yanga kwenye kundi lao la A, mkiani walikuwa TP Mazembe. Zipo sababu nyingi ziliwaathiri, lakini unaweza ukaona kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la kumaliza nafasi wanazojitengenezea Yanga liliwaathiri pia kwa namba. Ni kwa sababu gani? Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga kwenye mechi sita za hatua ya makundi wakamaliza katika nafasi ya tatu. Walikuwa wamepiga mashuti 84 katika mechi sita. Yaani dakika 540 wamepiga mashuti 84. Wastani wa kupiga mashuti 14 katika kila mechi. Halafu mashuti yaliyolenga lango katika haya waliopiga 84 yalikuwa 26. Mabao waliofunga, Chris na watazamaji wako huwezi kuamini, ni mabao matano tu, ambayo ukiweka sasa hicho kitu tunachosema ni goal conversion rate. Nimeshatoka kuelezea inapatikana vipi. Mabao chini ya idadi ya mashuti gawanya, zidisha kwa 100 upate asilimia, ndio unapata ufanisi. Kwa hiyo utachukua 5 chini weka 84 zidisha kwa 100 utapata around asilimia 5.95, around asilimia 6 tuseme. Maana yake ni kwamba kumbe Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwenye hatua ya makundi ilikuwa kwa wastani wakipiga mashuti 100 yanoenda kuwa mabao ni mashuti 6, alafu 94 yote yanatoka nje ama wanalenga makipa. Umeshaona? Huu ni wastani wa chini mno kwa timu ambayo inataka kwenda mbali zaidi. Kwa mfano katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa uliopita, Yanga ufanisi wao katika kupiga mashuti kulenga shabaha ulikuwa ni zaidi ya asilimia 13, around asilimia 13. Wakafika robo finali wakatolewa kwa penalty na Mamelodi Sundowns. Lakini safari hii ilikuwa ni asilimia hizo natoka kutajia ambazo ni around asilimia 6. Sasa ndio maana unakuta hawa magolgeta wafungaji wazuri wanahusishwa na usajili wa Yanga kwa msimu ujao. Sababu kubwa ni hii. Kwenye ligi kuu Tanzania Bara kwa mfano, Yanga wana mabao 71. Ndio timu yenye mabao mengi kuliko timu zote kwa sababu ina mabao mangapi? 71. Wanaofuatia watani zao wa jadi Simba ambao wana mabao mangapi? 63. Idadi hii ya mabao 71 ni sawa na mabao waliofunga msimu mzima uliopita katika ligi kuu. Walifunga mabao 71 katika mechi 30. Hivi sasa wamecheza mechi 27, wana mabao 71. Ni mabao mengi kwa sababu katika rekodi ya Yanga tangu ligi kuu Tanzania Bara ianzishwe, yani kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza kuitwa ligi kuu, Yanga hawajawahi kufunga mabao zaidi ya idadi hii. Msimu uliopita yale mabao 71 ndio yalikuwa rekodi kwa Yanga yenyewe katika ligi kuu. Msimu huu ashaifikia hiyo rekodi wakati bado kuna wamecheza mechi 27. Kwa hiyo unaweza ukawasifu, lakini ukizama ndani zaidi bado hawajitendei haki. Kwa sababu gani? Yanga ndio timu inaongoza kufika kwa wapinzani, kupiga mashuti mengi. Hakuna timu kwenye ligi kuu mpaka sasa tunapozungumza inayofika zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio. Yanga ni kinara, imepiga mashuti 311, Chris na watazamaji wako. Katika hayo yaliyolenga lango ni mashuti 175. Alafu imefunga mabao 71. Sasa ukipiga mahesabu kile ninachokwambia goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, utachukua hiyo 71 chini weka 311 zidisha kwa 100, ni around asilimia 23, sababu ni asilimia 22.8 plus, around asilimia 23. Si mbaya, ni nzuri kwa sababu katika timu inaongoza kubadilisha nafasi kwa mabao yenyewe Yanga ndio inaongoza kwa asilimia hizo 23, ni nyingi. Lakini ukiangalia mashuti wanaojitengenezea, nafasi wanazozitengeneza, wanao uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hivi. Ni zaidi ya vile walivyoonyesha kwenye ligi ya mabingwa ambako nimetoka kuambia ni around asilimia 6. Sasa Jonathan Sowah kama anatua kweli, halafu anaendeleza kile anachokifanya katika Singida Black Stars, klabu yake ya sasa, ya kwamba anabadilisha nafasi za mabao kwa asilimia 46, manake ni mara mbili ya kile anachokifanya Yanga hivi sasa katika ligi kuu Tanzania Bara. Si umenielewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Yaani Yanga kwa mfano ingekuwa wastani wake wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni kama Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni mchezaji mmoja. Nazungumzia wastani wa timu ukiwa kama wa Jonathan Sowah katika ligi kuu mpaka sasa. Ukiondoa ile mechi waliofungwa 1-0, nazungumzia mechi kabla ya mechi dhidi ya KMC ambayo alikuwa amepiga mashuti 24 afu kufunga mabao 11. Manake Yanga sasa hivi ingekuwa na mabao 142, kwa sababu ni 71 mara mbili. Yanga anabadilisha nafasi kwa mabao kwa asilimia 23, Jonathan Sowah anabadilisha nafasi za mabao kuwa mabao kwa asilimia 46. Kwa hiyo ina maana 23 mara mbili ndio unafikia wastani wa Jonathan Sowah. Nadhani umeelewa vizuri. Kwa hiyo unajikuta mchezaji wa namna hii kuhusishwa na klabu kama Yanga haishangazi, na huenda kama anatua halafu Yanga wanaendeleza kasi yao hii ya kutengeneza nafasi nyingi kupitia kwa wachezaji wake kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Peodoh Pacome Zouzoua, akina Prince Dube, wachezaji wengine kina Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho Doctor na wengine kwa ujumla kwenye Yanga, kama wanaendeleza uwezo huu wa kutengeneza nafasi nyingi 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 katika mechi, maana yake ni kwamba kwa wakiwa na Jonathan Sowah, na Jonathan Sowah akaendeleza ubora huu wa kutumia nafasi, ambapo katika mabao yake 11 mawili ni ya penalty, 9 yote ni open play. Maana yake Yanga basi sio tu hatua ya makundi, kuna uwezekano wakafika ile hatua robo finali ambayo walishia msimu uliopita kwa kutolewa kwa penalty na Mamelodi Sundowns, lakini haitashangaza kuona akiendeleza kiwango hapa, msisitizo, halafu Yanga wakaendelea uwezo huo wa kutengeneza nafasi nyingi kwenye makundi peke yake kupiga mashuti 84. Maana yake wanao uwezo wa kufika hata nusu finali, ikawa ndo break ya kwanza, au kwenda hata zaidi ikafika finali na ikafanya vinginevyo, kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi, kuzitumia ndio hazijatumika vizuri, hususan katika ligi ya mabingwa kama nilivyotoka kuelezea kwa takwimu, akiwepo Jonathan Sowah, akawepo kwa mfano huyo Philip Traore, ni dhahiri kwamba Yanga wakiwa na Prince Dube na wachezaji wengine waliopo, maana Mzize simtaji sana kwa sababu tetesi ni kana kwamba Yanga wanaweza kufanya biashara. Maana yake ni kwamba wanao uwezo wa kufika mbali zaidi. Break ya kwanza isiwe tena hatua ya makundi, isiwe tena robo finali, ikawa nusu finali kwenda mbele, endapo tu Yanga wataendeleza ubora wao katika kutengeneza nafasi, halafu Jonathan Sowah akaendeleza kile ambacho anakionyesha sasa Singida Black Stars katika ligi hii, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Halafu Philip Traore naye akatoa kweli, akawa na kasi yake ya upachikaji mabao kama anayoonyesha sasa kule Libya, ya mabao ambayo katika ligi kuu ya Kongo ni rekodi. Hakuna ambaye amewahi kufunga mabao ya idadi hiyo, kwa sababu walikuwa wakishikilia rekodi ya kufunga mabao mengi walikuwa ni Jackson Muleka 2019 aliyefunga mabao 24, lakini mwingine alikuwa ni Jean Marc Makusu Mundele AS Vita msimu wa 2018 alifunga mabao 24. Philip Traore akafunga mabao 25 msimu uliopita, akaweka rekodi kufunga mabao 5 kwa dakika 16 dakika katika mechi dhidi ya Lubumbashi Sports alifunga bao dakika 45, dakika 50, dakika 52, dakika 58, dakika 60, na yeye kama anatua, alafu anaungana na huyu Jonathan Sowah na hao wengine waliopo kina Pacome, kina Maxi. Break ya kwanza Yanga haitashangaza kuwa nusu ama kwenda zaidi. Vinginevyo itashangaza kwamba wachezaji wa ubora kiasi hiki katika kutumia nafasi za mabao kuzibadilisha kuwa mabao, alafu Yanga ikaendeleza ubora ulioonyesha katika ligi ya mabingwa katika kutengeneza nafasi katika ligi kuu na kupiga mashuti mengi, halafu asifike katika hatua za mbali zaidi ya hizi ambazo wameshawahi kufika katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Jonathan Sowah ni mchezaji muhimu, na kwa matatizo ya Yanga aliyojionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu kwenye umaliziaji wa nafasi, inaweza ikawa sababu ya kwa nini anahusishwa, inaweza ikawa sababu ni kwa nini anaongezeka katika orodha ya wafungaji wanaotajwa kuhusishwa na Yanga kwa msimu ujao 2025-26.
Basi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazilan.
Ziko. Yes, bwana mzee wa data amemaliza kama ulivyomsikia, faida ya Sowah kwa kwenye timu yako, lakini pia kwa namna ambavyo anacheza, yote umeyasikia kwa uzuri kabisa. Kinachosubiriwa hapa ni kuona tu Sowah akirejea Jangwani. Hiyo kweli ama sio kweli, tutaona hapo mbele ipi maji na ipi chumvi. Uwe na wakati mwema, unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda, Mwana Janduro, na nyuma ya kamera alikuwa ni AP Classic. Shukrani sana, ziko mkoa mbili. Bye bye.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.